Yo guys, yo guys, yo guys. So here is another list, here is another list. I hope you guys are doing well. Kuna list ingine hapa ya magari. Kumbuka hizi magari natumianga on a daily basis. Yani WhatsApp inakuanga imejaa. Simu inajaa, naambiwa no more storage. Ukiconsider simu yangu ni 256 GB internal memory na inajaa just from pictures. So hizi gari ziko available. Check out this list. Kama kuna gari yote hapo utabambika. Remember I always tell you call my number, which you can call, you can text or you can WhatsApp. Namba yangu unaweza call, unaweza text ama ni WhatsApp. In fact kwa WhatsApp inakuanga much easier because most of you mna WhatsApp na hivyo napatanga kila sometimes unaweza text nisione hiyo text. So 0729 532980, 0729 532980. And remember to support the channel. Na hizi nitawapostianga daily kama kawa. Lazima kila mtu, nataka each and every one of you mnunue gari, eh? Kila mtu akuwe na gari, na nataka upate gari in the most easiest way possible. So that being said, check out this list. So guys, tukianza, kuna huu seller ameni piss off, eh? So this guy alipost hii gari akaandika deal deal, 2012 Honda Step Wagon 7 seater extremely clean with lower mileage, na akapeana namba yake akasema gari ni 6999. So kwa one of the videos zenye nilitengeneza hapa jana, mnakumbuka hiyo video nilitengeneza hapa jana, nilimention hii gari na because mi mention magari as venye zinatumwa, unaona, because hawa masela siwajui in person, lakini wakituma magari zenye wanauza, si I just mentioned them hapa. So hii gari si unaona ameandika 6 na, yeah, that means ni 700K, right? Si mi nikapost gari. So one of you viewers alikuwa interested na hii gari, akanishtua akaambia, Nelly ni aje, nataka hiyo gari, unaweza ni connect na seller? Hebu muulize mileage na pictures. So nikaingia pale WhatsApp nikatext huyo jamaa, ndio hii, you can see this chat, eh? Nikakuja nikamwambia hi, nikamtumia hiyo gari ndio ajue ni gani, because hao wanadealingi na magari mingi, hao macar dealer na macar broker. Nikamuuliza ni aje, kindly send me more pics of this one. Kuna client anaulizia, and where is the viewing and what is the mileage, unaona? So huu msee akaniandikia, akatuma enyewe, akatuma pictures, ndio hizo, alituma pictures za hiyo gari zote, akasema viewing ni Kilimani Jabavu Lane, lakini ana change price, ananiambia ati price ni 999 not 6999. So I was shocked cause hii gari ameipost mara kadhaa. There is a group ya magari he has posted there like at least 8 times with price ya 6999. So nikamwambia, wa bro, I already told her it's 6999, yani 700K surely, because huyu viewer hapa hivi, the lady, yeye ashajua hiyo price, aliona nimepost kwa hiyo video. Then after nimeambia huyu jamaa hivyo, huyu jamaa anaanza kuwa entitled. This guy anaanza kuwa entitled. He has made a mistake, amepost gari with a wrong. So sijui which kind of seller is this. Huyu anadilaje na magari kama he doesn't know how to kuweka price? Then napata ananiambia ati hiyo gari haiwezi kwa hiyo bei mzee. So nikamjibu, ni we umepost kwa group mara kadhaa with that bei, so I shared venye umepost. Sahii hata nikimwambia she will think I'm trying to scam her, because huwezi ambia mtu gari ni 700K and then tena umrushie umwambie hapana ni 1 million. Unaona? Ananiambia market price ya hiyo gari ni 1.2. This guy, he was really annoying me, like what the hell man, kama hutaki kuuza magari just let it. Ni nini, mbona una post wrong information kwa gari zenye unauza? And then unajua hata hapa angesema tu okay, I made a mistake nikitype, let me rectify that. But anaanza kuwa entitled ati mi ningeona hiyo mistake ni mcorrectie. Yani yeye anatuma gari anauza with a particular price na anasema ati we mwenye penye ametuma gari iuzwe ndio penye inafaa wa correct prices. What kind of mentality is that? So unaona huyu ni mtu wa kusumbua huyu. Huyu ni mtu anaweza fanya manze hata watu waone we ni mkora for no reason. So nikamwambia that's not the point bro. It's okay ka uelewi what I mean. Juu niliona hakuna haja tuna argue naye. I already shared exactly what you posted and she was interested. So I can't now tell her that's not the market. Nianze kuargue na client, but it's okay. Akaambia pia wewe uliona hiyo gari inaweza kuwa bei ya Pia wewe uliona hiyo inaweza kuwa bei ya hiyo gari? And he's laughing. Yani kwake he doesn't see anything he has done wrong. Amepost gari with a wrong price, eh? Umepata client unataka kumtumia, ina turn out alikuwa ameweka wrong price. Badala hata aseme, "Okay, I've seen the mistake, I will rectify it, pole for that." Anaanza kutumia maemoji za ufala hapa akichekacheka akikwambia, "Pia we uliona hiyo." Kwani mimi hizi gari inatumiwa over 1000 vehicles, nitaanza kuangalia kila gari nikiangalia, oh, hii haijawekwa bei mzuri, ni change? Like, what kind of thinking is that? So mi nikamwambia mimi upost kenye mtu anapost kwa group, siwezi change bei ya over 1000 vehicles being posted. Just admit ulipost gari wrong and rectify the mistake rather than argue and justify yourself. Human is to error, but you can't put your mistakes on others. So akakaakaa kidogo akaniandikia, after 30 minutes akaniandikia ati sold, ati ameuza. Najua hata hajauza hiyo gari, hii ni ego. These are egoistic people. Unaona? Ego tu ndio inamsumbua. So personally I won't deal with this guy again. I want to block him kabisa, niachane naye. I will never post anything from him. Because unajua mtu kama huyu sasa akipost gari hivi, ndio hii post yenye amekuwa akipost gari, alafu we upost hiyo gari, alafu time yenye inafaa kuangaliwa sasa inunuliwe, anageuza bei, and then he's not even sorry for the mistake he has done. Anaanza kuwa entitled na kukuchekea chekea like it's just something normal. Na huyo ni mtu anaweza ruin reputation yangu. So I don't want to deal with this guy anymore. I think I'll just block him, and it is what it is. And for the lady, she's one of the viewer here. Pole for that, nitakutafutia other step wagons nikutumie, but for now this is what happened in case unajua siku explainia the lady in details. So thank you so much guys. Hebu tuendelee na list sasa, wacha tuendelee na list, but I won't be dealing with this guy anymore. This one I will avoid him because huyu ni joker, huyu ni mtu anaweza kuharibia reputation for no reason. Yo guys, tunaanza na hii Nissan Lasio. Nissan Lasio. Ni ya 2016, two wheel drive, original paint, accident free. Unaipata na 700K. Mwenyewe anakuuzia na 700K. So if interested, holla at me nikuconnect uchukue hiyo gari. Tukitoka kwa hiyo tunaenda kwa hii Lexus. Lexus inafanananga tu na Harrier, as you know, eh. Ni Lexus is just another Toyota. Like Lexus ni brand ya Toyota yenye inatengeneza a little bit of luxurious kidogo vehicles, eh? But it's just a Toyota brand anyway. So unaona hii inafanana tu na Harrier. So hii ni Lexus RX 350, ni ya 2017, 3000 cc, iko na sunroof, iko na heated leather seats, iko na cruise control, iko na functioning steering control, iko na adaptive pedal shifter, na mwenyewe anakuuzia tu na 3.45 million. 3.45 million. Remember guys, niko na namba ya each and every seller hapa. Kama kuna gari itakuinterest, just reach out ni kuconnect na mwenyewe. Alafu kuna hii Nissan Note ni ya 2014, mwenyewe anakuuzia tu na 650 peke yake. Kuna hii ni 7L ama ni 9L. So hii ni ya matatu. Hii inatoka 3.5 million. Huyu amepeana tu price, hajapeana more. Ameandika tu ni ya 2KD engine, ni manual na anaiuza 3.5 million. So hii ni gari nakwambianga unaweka kwa barabara inakupea something per day. Unairegister kwa sacco, inakuwa unaweka dere, unaweka donda, and then utakuwa unapata kitu daily. This one looks like it has already been registered, so unaweza endelea na hiyo sacco or venye mta agree tu na seller. So kama unataka hiyo pia reach out, contact me ni kuconnect hapo haraka haraka. Aha. Kuna hii Rush. Kuna hii Toyota Rush ya 2008, 1500 cc four wheel drive, optional button. Iko in perfect condition na ni accident free. Yani hiyo accident free inamaanisha tu gari haijaipatwa na accident, eh. Alafu mwenyewe anasema ako Ruiru bypass na anaiuza na 790K. So kumbuka kaka nakuanga ka semi SUV ni kadogo, ka SUV ka kiasi, eh, but kagari kazuri sana. Kuna Vitz hapa ya 2013, 1000 cc, original paint, Iko Parklands, hii gari iko Parklands kama unataka kuiview, na inatoka 550,000. 550K unapata hiyo Vitz. Alright. Alright. And then hapa hivi kuna Toyota NZE. So hii ni ile Vitz. Hizi Vitz zimefuatana na NZE, so picha zinajimix. So hii Toyota NZE, kumbuka Toyota NZE, okay, wengine wanasemanga NZE, but mi naitanga NZE. So NZE, hii ni iko Kasarani na mwenyewe anaiuza na 445,000 peke yake. That's a very good deal for a Toyota NZE. Kumbuka hii inakuanga hot cake. Probably hata nikiwa nimeipost hivi, ukichelewa by kesho unapata ishanunuliwa. Hizi inakuanga hot cake sana, watu wanapenda kuzinunua as their first car cause inakuanga gari reliable, iko fiti, ni gari haikupei headache, simple and good in terms of like performance. Haya, tukitoka hapo tunaingia kwa hii ni Nissan ama, yes, this is a Nissan hardbody. Aka ndo kanabishananga na kina Isuzu D-Max, akina Toyota Hilux. So hii ni hardbody TD27, ni diesel, ni manual, iko Ruiru. Inatoka 850,000 only. So hii unaweza nunua uweke pale kwa barabara, uandike hapo ask for transport, ukiwa unahamisha watu, unabebea watu tuseme chuma, unabebea watu timber, yani mbao, kuni, nini, vitu kama tu hizo. So hii inakuanga poa, inakupeanga extra cash, inakupea ile kitu mi husema hapa, ile constant flow of income. Yeah, so na hii price unaona ni poa. At this price ni ngumu hata kupata, if we are being honest, at this price ni ngumu hata kupata, because hii inatoka 850K. At that price ni ngumu hata kupata Toyota Hilux, akina, in fact Isuzu D-Max hata huwezi ipata na hiyo price. So if you can take this, utakuwa uko fiti. So guys, naendelea na hii ile last video mlicomplain, niliona complaints mingi mkisema it was a very long video. There were like 4 different comments watu wakicomplain ni long. So the reason hiyo video ilikuwa long, guys, is because the whole of last week nyinyi tu viewer ndio mlicomplain mkasema nikuwe napeana more information on the vehicles, because initially nilikuwa tu nasemanga bei, nasema bei ya gari, nasema CC yake, make yake na what else was I saying? So year of manufacture, CC, price and the make. But then mkaniambia please be giving us more, ukuwa unatupea more info about the vehicle. Na nikipeana more info about the vehicle lazima tu video itakuwa mrefu, because now each vehicle will be taking more time for me to explain it. So I don't know hapa nifanye aje, because naona nyinyi viewer mko mara mbili. Kuna wenye wanataka shorter video yenye iko straight to the point, gari ni pesa fulani, CC fulani, tosha. Na kuna wenye wako split, wenye wanataka gari nipeane more information, niseme gari iko na nini, iko na extra feature gani na gani na gani. So hapo I'm a bit confused, niko katikati sijui. So I'm thinking maybe nikuwe natengeneza video mara mbili. Natengeneza video kama ya leo ikiwa mrefu, ya kesho ni fupi, so that kila mtu akuwe satisfied, because I don't know how to balance the two so that kila mtu afurahie, right? Because nikiexplain gari kila kitu, like wacha nikupe mfano, gari kama hii nilikuanga nasema tu hii ni water bowser, iko na capacity, inabeba capacity ya 10,000 liters na ni inatoka 1.6 million. Hivyo ndo nilikuanga nasema gari namaliza. But then mkaniambia nilikuwa napeana more information yenye seller ametuma. So kama huyu seller ameandika hii ni Mitsubishi, Mitsubishi FH 215 water bowser, iko na capacity ya 10,000 liters, ni accident free, the chassis is intact, the engine is perfect, iko mpaka na the engine is perfect, alafu ameandika cruiser condition na inatoka 1.6 million. So unaweza sikia one version ni fupi, ingine ni long, na kila gari nikisoma long version the video will be longer, right? Na nikisoma tu the hizi nini za juju, information ya juju, the video will be shorter. So since mko torn between half of you viewers mnataka video short na half of you viewers you hamna issue kama hata ni long video, bora kila gari ikuwe na enough information. I think I will be doing two. So kama leo nikiweka fupi, kesho naeka mrefu, because I want all of you mkuwe satisfied na I want all of you mpate gari. So hii ni 1.6 million. Hii ni water bowser 1.6 million. So hii unaweza chukua uweke kaa huko Kayole, ibebeange watu maji. Huko Kayole kuna kuanga na shida ya maji. Unachukua unaweka huko, unabebea watu maji. Guys, remember, support the channel kama kawa, tuma kitu hapo manze. Of late mmetulia, mtumangi ka kitu. Support the channel. Support the channel. Hapa hivi kuna Toyota Allion ya 2006 1800 cc automatic, accident free, in a very clean unit, ni buy and drive. Inatoka 580,000. 580,000. Hii ni Toyota Allion, one of the best vehicles you can buy. Hii ni brother ya Toyota Premio. Mi kuambia hapa, hii ni gari ukishanunua hata unaanza kukasirika juu haiharibiki. So haikupei chance ya kununua gari ingine because ni gari haiharibiki. Hata hivi venye ni KBN hivi still utanunua ukae nayo na bado inatumika tu vizuri. Not to forget hizi gari zinakuanga with a very good resale value. So hii gari ni gari yenye utaenda utumie hata the next like 7 years, ukienda kuuza bado uuze na pesa mzuri. So that's what's up. Haya, kuna hii Audi A3, hii ni 1400 cc, ni gari ya 2016, price yake ni 1.15 million. 1.15 million. Iko Utawala. Hii gari iko Utawala. Okay. Tukitoka hapo tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunaingia kwa hii. Aha. Kuna hii Demio ya 2017. Kuna hapa Mazda Demio 2017. Kumbuka Mazda Demio kanakuanga kasupu sana. You can see that design, eh? Kanakuanga na ka design kasupu sana. Unaona hii macho hapa? Eh? Hii macho inakaa ni kama kadem kamechapa maskara, kanakwambia ni aje Morio, unadai aje, yeah? So by the way, thank you guys. Sikupost video jana, you guys called me. Hey, nyi mnakuwa mmechangamka. Unaona nisipo mmezoea kila siku lazima ni post video. So if I don't post one video in a day, lazima you always reach out. 'Cause najuanga tu lazima nitapata at least 4-5 calls and above. We ni aje bana, kumeendaje hujapost? You guys, mshajua huyu mtu lazima apost. Sasa akikosa kupost ako wapi? That's a good thing 'cause inamaanisha siku nitai dedi, mtajua tu, ai huyu mtu alidedi, huyu hapana, mbona hajapost kitu? Huyu mtu lazima amefanyiwa ile kitu. So hii ni Mazda Demio 1300 cc two wheel drive petrol, head up display, iko na head up display. Head up display ni ka kitu fulani kana kuanga hapa mbele ya steering. Una sijui kama hapo huwezi kaona vizuri. So ukiendesha unaona ni kama kuna ka projector kako hapo kwa kioo, kwa hii windshield hapo chini. So ukiendesha unaona like speed unaenda. It's a very nice technology, I love it. So hii gari haijatumika Kenya, this is not locally used. So ukinunua hii gari wewe ndio wa kwanza, wewe ndio wa kwanza kuitumia Kenya. Hii unaipata na 1.25, 1.25. Chukua hiyo gari. So this is not locally used. All right. Ndio hiyo bado not locally used. All right.
That being said, tuko kwa hii Toyota Noah. Hey, hata kuna mtu ametoka kuniambia nimtumie Noah. Let me finish this ka video nimtumie. So kuna hapa Toyota Noah ni ya 2013 automatic vehicle, ni valvematic engine, iko na leather interior, Android radio, iko immaculately used. That means imetumika vizuri. Ndio hiyo. Iko along Jogoo Road, iko along Jogoo Road. Unaipata na 1.13 million, slightly negotiable, ni hivyo mwenyewe anasema. You guys, unajua you guys, some of you wamenisave Nelly wa magari. And then when they call, they're like, "We buda, hey, ni aje sasa hizo magari zako nataka." Guys, hizi magari si zangu. I want us to tuelewane please. Hizi magari si zangu. Hizi magari ni sellers wenye wanauza, lakini nazi access. You get the point? Like wakituma naona, so nawatumia pia mimi hapa. You get the point? Some of them wako kwa group, some of them wananitumia directly. Wananitumia magari like ni post and then nawapostia hapa. So that's how it goes. Some of them kuna magroups wako penye kuna groups ziko huku Nairobi za WhatsApp zenye kila mtu upost. Ukitaka kuuza gari una post huko. Na kwa hizo group lazima ukuwe dealer ama ukuwe our broker main ndio uwekwe kwa hiyo group. So mi niliwekwa hiyo group because unaona venye na post hapa magari daily, so mimi I think wananihesabu kaa broker mwenye anajulikana, right? So mi sina gari mwenyewe ya kupost ati nauza, guys, but God willing, since niko enthusiastic, wanaitangaje hiyo kizungu nisumbua, about vehicles, eh? Maybe in future nitakuja kuwa na yard yangu. Kwanza mi nitakuja nunuanga tu gari na tu pimp, alafu nauza zikishakuwa pimped. I think hiyo ndio biashara nitakuja fanya mimi. Sitakuwa nauza gari normal. Nakuwa naenda kuchukua kama ka Toyota 110, kama ka Toyota G Touring, nakafanyia kazi na kapimp na kuwekea screen na kuwekea kila kitu, alafu naweka kwa market. Sasa mtakuwa mnakuja kwa yard yangu kununua tu specific pimped vehicles ama aje? That being said, hii unaipata na 1.13 million. Sitaki hii video ikuwe mrefu sana, so sijui nianze kwenda mbio cause you guys complained, but najua nikianza kutengeneza tena tu video tufupi sana cause one of you hata alisema anataka tu video zifike like 10 minutes. 10 minutes will be a short time because hizi gari ni mingi, na ukitumiwa gari 1000 na utengeneze video za 10 minutes only, hebu niambie hizo gari utaipost hata ngapi? Utapost enough. So that's why my videos, hata ikiwa the shortest, my video hata ikiwa the shortest, there is no way itakuwa like less than 30 minutes. There is no way. Just because mimi unajua na post vitu mingi zenye zinauzwa, gari mingi zenye zinauzwa, sio kama gari tatu and then no, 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 no. So I think hata ikiwa fupi ni at least 30 minutes. I've just done rough calculation. So kuna where are we, where are we, where are we? Kuna hii Toyota Land Cruiser, kuna hii Toyota Land Cruiser. Hii ni accident free, clean interior, AC na working condition. That means air condition. Air conditioner iko in working condition. Ni manual diesel 4200 cc, price yake ni 1.45 million. So hii inakuanga na wale watu wa ma expeditions wenye wanaenda kujibamba and all that, eh? Si ndio guys, eh? Kuna hii Subaru Forester, kuna hii Subaru Forester ya 2016 fully loaded X mode inatoka na 2.45 million. Ndio hii sasa ingine ya watalii. Nilikwambia hizi ni gari za watalii. So hii ni Land Cruiser ya tours, eh. Hii ni ya tours hii sasa, hii ndio inakuanga kama hii unaona imekuwa Lorraine Safari Camp na Reto Bush Camp. So hawa wanaenda kama huko Masai Mara huko, kuna ma campfire, ma expeditions mnaenda, ma road trip, ma Zile summit kama unataka kupanda mlima uzunguke nini all that, eh? Hizi ndio zinapelekanga watalii, na kuna wale internal tourist. Unajua guys, mimi channel nawambianga ukweli. Pia kuanga tourist, usikae tu pale. Umekaa tu moja miaka yote hata hujaienda tu, hapana. Jisacrifice hata kama sahii tumeingia December, right? Today is on December 1st. Ka December kama haka guy, chukua hata ka 10K, weka kando. Panda hata hizi tours uende hata ujibambe hata wewe na wazungu once. Usikuange tu manzee jo, jo. Kama hata Gen Z wanaendanga ma road trip. Umeona hadi Gen Z wanapandanga hizi manganya mpya, hizi magari. Hizi ma 33 seater wanaenda, unasikia wameenda huko Lake Victoria. So guys bana, usikange tu unakaa tu uko tu pale Kayole manzi, ai, haufikiri hata kujibamba. Hii life ni short. Hii life ni short, at least from once in a while, hata kama ni mara moja kwa mwaka, enda hizi ma expedition. Panda, kuna watu hapa hata hawajapanda hii gari. Panda hata hii gari once. Hapa. Panda hii gari once. Next na Modhongo. Uende hata uone wildebeest migration jamani. Ai, pia wewe. Neke mani, kenothia, nekewe. Acheni hizo bana. Panda hata hii gari. Usikue tu ati una save, sijui una save, umesave for 5 years bado hata hujanunua kitu, pesa haifiki. Hapana, chukua hata ka 10K enda ujibambe hata once. Appreciate mwili yako, appreciate what uko nayo. Life is too short, you don't know hata ya kesho. Hizi vitu ndogo ndogo you can do them once in a while. Unapanda hizi gari, unaenda unajibamba, unaona wanyama. Hizi expedition zingine hazikuangi expensive, zingine ni as less as like 7,000. You can go watch some few stuff, rudi. Hata maGen Z wanaendanga road trip, mbona we uendi? Umegonga ki 40 years man, 35. Umegonga 35 years hujaienda hata manze hata adventure moja jamani, hapana. Just go see the world huku nje ujue kuna kaaje. Najua economy ni mbaya, lakini hata Gen Z nimekwambia wewe uenda. Mliona juzi mpaka walienda waka kuna hii story imekuwa ikitrend juzi, I don't know if you saw it, eh? Gen Z wameenda road trip, so walikuwa na dance na dem hapo, eh? Hey, kwela. Wamepatana na dem wana dance naye, and then ati sijui akaarestiwa, ika find out one of the ladies is a guy. So ni guy mwenye amejidisguise as a lady, na alikuwa amedance na maboys hapo, amebambika. There are pictures of them kissing, swimming with this guy, and amejivaa tu kama dem, alafu ni tule tuchali tuko na sura ikai, hatuna ndevu, hatuna nini, eh. Hapa kwa kidevu hakuna ndevu yoyote, ni kaa tu sufuria, ni smooth. Sasa huwezi jua ni dem, huwezi jua ni chali. And these guys manze, they were happy, wamepatana na dem cool mwenye wanaambatana, kumbe jo huyo ni ndume. Ai, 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 ai. So kama hata Gen Z wanaenda wanapitia, unajua hiyo ni adventure kivyake. Unajua sasa hapo utakaa maisha yako yote wakisemanga ulidance na mwanaume ukimshika in a funny way, eh? Na si kupenda kwako, ulikuwa unafikiria ni dem. Sasa hizo ni road trip za mavijana, ma Gen Z. Hao wacha wafanye shughuli yao. Hiyo ni learning experience kwao. But sasa hizi unajua ni expedition, hizi ni expedition za adabu, hizi si kaa hizo, hizi si kaa road trip za nganya, eh. Hizi ukionanga gari kama hii imebeba watu inawapeleka mahali, huko hakuna kama hizo za Gen Z, huku kuna adabu. So that being said, acha tuendelee. So guys, mko mnajibamba once in a while bana, usijiache tu maisha bana. Maisha ni ngumu kwa kila mtu, no matter what you think guys. Mi tunapiganga na nyi story hapa tu kinomo, lazima niwaambie life ni ngumu kwa kila mtu. Usidhani kuna mtu ati maisha yake ni nywee. Hata mwenye unafikirianga unaangalia unasema, huyu msee maisha yake ni mzuri. Kila mtu ana undergo issues zake kivyake. So once in a while you can even make it. Unaweza sema hata mara moja kwa mwaka, let me go have fun. Kama sahii tumeingia December, isikuange tu December lazima ukimbie ushago. Hapana. December ingine chukua hiyo pesa unaenda ushago sahii, Sahii kwanza kwenda ushago, mat zimepanda. For instance, kwendanga huko Kakamega kwetu inakuanga 1500 usually, si ndio? I come from Kakamega. But saa hii itaenda hadi ifike like 3000 and something. Na sisi Waluya na ushago na kuambia, he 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 he, hebu enda tarehe 20, kuanzia tarehe 20 uone venye Waluya tunapenda ushago. I'm the only Luya mwenye siendangi ushago. Hadi wanaanzanga kutoa comments ati ukiona Mluya ako Nairobi hii December ujue huyo ni mwizi mkora. But me, I'm among the Luyas wenye siendangi ushago ever. As yani in December, that is. Si ati siendangi ushago kuenda ushago. Like siendangi ushago December like other people. I have never seen the reason why people do that, because hata ukienda hii ushago hii December fare iko extreme. Hata ukitumia flights zile za kwenda hadi Kisumu, unajua siku hizi hakuna flights za Kakamega. Kulikuwanga na flights zinaenda Kakamega direct, Skyward. Kuna hizi ndege zinaitwa Skyward zilikuwa zinaenda hadi Kakamega. And then sasa hiyo Kakamega airstrip ikapatikana iko na issue tena, sijui kulikuwa na flooding or something, wabunge hawafanyi kazi vizuri, sasa zikaacha. So ukitaka kuenda Kakamega with a flight lazima uende Kisumu and then sasa uconnect from Kisumu na gari hadi Kakamega. So hata kama unaenda na flight utapata flight zote hii December zinakuanga zimejaa. Kila mtu ana book flights sahi. So I don't know why everybody, especially side ya huko kwetu Nyanza, Western, Wakisii, Waluya, Wajaka, tuko na hizi tabia December lazima tukanyage ushago. I don't know why. I've never understood that concept, but mimi I'm not among them. Mimi naendanga ushago time yenye kwanza fare iko cheap hadi unashindwa. Na time mingi time watu hawaendi shule. Time watu hawakimbii kukimbia ushago ndio unakuta mimi naenda ushago. Sasa unakuta hata kwa basi we are very few, hatujajaza basi. So that's how it goes. So hii ni Mazda Demio Skyactiv, ni ya 2017 automatic diesel, 1500 cc two wheel drive, unaipata na 980K. 980K unapata hii gari. Nilikuwa nimekuonyesha on another video I think. Haya, hapa hivi kuna Lexus nimekuonyesha. Lexus RX 200T ni ya 2016 automatic petrol engine, 2000 cc two wheel drive, original paint, new tires, iko na working sunroof, low mileage, cool music. Mwenyewe anakuuzia na 3.9 million. 3.9 million peke yake unapata hiyo gari. Hapa hivi kuna hii Nissan Note ya 2008 unaipata na 490,000 peke yake. Hiyo gari unaipata na 490,000 peke yake. Watu wenye tulianza na nyinyi hii channel mnaochingi kila siku na wa appreciate sana. If nitaifika mahali niachane na hii channel niache kupost, nataka nitahakikisha wenye tulianza na nyinyi kila mtu ako na gari. That is my point. Najua unaochingi with dreams, lazima siku moja utashika gari moja. And amen to that. That's what I want. So hapa hivi kuna Mazda Demio ya 2017. Hii ni manual. Okay, hii ni manual. Unajua Mazda Demio kuipata manual ni ngumu. Ni 900K. 900K unapata hiyo gari. Alright. Alright. And then kuna hii Subaru Forester ni ya 2012, 2000 cc, automatic, non-turbo, original paint. Huyu jamaa anaandika ati bei ya kutupa 1.1 million Upper Hill. Seller wa hii gari anaandika ati hiyo 1.1 million amekupea na bei ya kutupa. We, 1.1 ni bei ya kutupa, okay. Never wa money. All right. That is so funny. Where is this vehicle? This one looks so good. We. Aka kakana kaka supu check out to rims, but siioni. Oh, ndio hii Volkswagen Golf MK 7.0. Ni ya 2016, 2000 cc GTI, automatic transmission, daylight LED lights, aftermarket headlights, immaculate condition, unaipata na 2.05, yani 2 million na 50K. So I think hiyo 50K amekuwekea ndio ubargain nayo, si ndio?
Hiyo 50K amekuwekea ndio. This one looks so nice. Kama wewe ni ka Gen Z ama ka millennial na unataka kagari kasimple kasupu kaku, eh? Kagari unaweza ambia msupa ni aje msupa, akujibu poa sana, niambie. Aka sasa ndio aka kagari kakutesa nako. Aka ni kagari kakutesa nako. Ndio unaona kakona, unajua golf. Aka kagari kanakaanga kama kadudu, lakini si kadudu, ni ka we, aka ni kawagwan. We unaona kanatoka 2 million. So mambo mbaya aka. So 2.05 million. I think hiyo 50K ya juu amekuwekea ndio ubargain nayo. Hizi nini nakwambianga ni za kubargain. You should always bargain. So wacha nikunywe maji kiasi alafu tuendelee. Nataka hii kamera, nalipia hii kamera. I already started paying for it. Kindly guys, tunahitaji kamera ya nguvu for the channel iendelee, tukuwe tuna video quality. So hii ni kamera fiti sana, unaona iko na so many features, ina capture up to 8K resolution, iko na flow state stabilization, 48 megapixel sensor. Iko sawa kabisa hii. Hii kamera nalipia mosmos, nalipa mdogo mdogo, kumbuka si ni mahasla, si ndio? And this is the pay bill. So you can support the channel by chipping in. Hapo unaweza rusha kitu yoyote. Ukuwe na 10 bob kwa M-Pesa nirushie hapo. Ndio hiyo pay bill, ndio hiyo account number. Ukiwa na 30 bob rusha, ukiwa na so mbili rusha, ukiwa na thao rusha, ukiwa na thao 10 rusha hapo. So nini yenyewe inatoka 55,000, 55,500 na so far nimelipa 8,300, imebakisha balance ya 47,200. Ukirusha tu hapo utaona ikikupea message yenyewe. So guys, changieni manze, changieni penye unaweza, rusha kitu unaweza, nita appreciate sana. Accessories zote nishanunua, I just nangoja tu kamera nijaze nichukue kamera. So this is the camera itself, kamera poa sana, inaitwa Insta360 S Pro 2. So changia venye unaweza weza guys, nirushie kitu yoyote hapo yenye unaweza weza. I will appreciate kitu yoyote yenye unarusha, mimi na appreciatingi. Hakuna pesa na ati mtu anakuambia oh nitumie nini. Hii kumbuka, hii si ni pesa ati unanitumia ikuje kwangu, haikuji kwangu. This one goes directly kwa penye nalipia. So tuchangie mazee, channel iinuke vizuri. Sahi sitaki, sahi siulizi ati mtu anibuyie camera anymore, cause mimi mwenyewe naichangia nalipia. I just need you guys kuchip in penye unaweza, changia ka kitu kidogo penye unaweza tu guys, eh. Hata ikuwe 10 bob ukirusha hapo, si utakuwa umenipunguzia 10 bob. Hata ikiwa thao 10, si utakuwa umenipunguzia by thao 10. So this is the balance. Unaona pesa nimelipa so far ni 8300 na total amount ni 55,500, so balance ni 47,200. So rusha hapo kitu yoyote guys, that is the pay bill. Anything you can, Mungu atakubless tu sana na channel iendelee kupanuka. Thank you so much. Nakumbuka niko na accessories zote, kila kitu nishanunua, imebaki tu kamera peke yake, na kamera ndio hiyo inakam anytime soon. Tukikazana before the end of the year, si tutakuwa tumepata hii kamera guys. Rusheni tu kitu unaweza rusha hapo. Hii si hata unitumie do, just send it hapo hivi kwa hii pay bill. So ndio hiyo pay bill 4040299 na ndio hiyo account BB32753. So thank you so much guys, eh. Wacha nikuonyeshe pia accessories uone ziko ready already. So guys, as you can see, accessories za hiyo kamera zote ziko around. I only nataka tu kumaliza kulipa hiyo kamera nichukue. You can see niko na accessories zote za hiyo kamera, eh. From clipper to 256 GB SanDisk Extreme memory card. Hii nilinunua 4500. Kuna paka extended selfie stick, zote ziko available. Ni kamera tu ndio nimalize kulipia nichukue, kazi iendelee. So unaona hii ina extend kabisa, inaenda inaenda. You see, unaona venye hii ni mrefu, inaenda kabisa, inaenda. Hii yote hizi ni accessories za hiyo kamera. Yeah. So kuna hii pia. Hii sasa ndio the original Ulanzi. Hii nilinunua 6000, 6000. Hii pia Hii paka iko na lanyard yake hapa hivi. Unaona pia hii ina extend, inaenda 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 inaenda. Are you seeing? Ona tu venye ni mrefu. Twende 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 twende, ni mrefu sana. So hii inatumika kwa hiyo kamera. Hizi zote ni accessories, mpaka kila kitu iko ready saa hii. So it's just the camera. So chip in penye unaweza. Hiyo ni nini nimekuambia, hiyo pay bill. Rusha kitu yoyote hapo, ikuwe 10 bob, ikuwe 30 bob, ikuwe 500, ikuwe 2000, ikuwe 10,000. Rusha kenye unaweza rusha hapo, tupate hiyo kamera, content ijae kabisa. So niko na accessories zote zote zote. Yeah, so guys, so umeona hiyo Golf, hiyo Golf nimekuambia ni 2.05 million, eh? Ndio hii hapa. This looks so good manzi. 2000, this looks so good. So kana kanga kadudu lakini aka si kadudu bana. Hii ni gari nani? Na hii ni GTI. Cheki mpaka uko na ka sunroof. Iko wenye wanajua, alafu hii ni hiyo ni German technology bana. Is it the Cheki ndio yaka bana. Ah, hii ndio iko na sunroof kweli? No. Hiyo picha iko ni different. Cheki ndani uko na steering controls and all that. Speedometer inaenda hadi inachezea 280. Wacha venye nani anasema speedometer inachezea 250. Hapana. So hiyo ni 2.05 million. Aka ni kagari kazuri sana. Ai, look at that, kasupu sana. Aka nimekuambia unaweza tesa nako kama wewe ni Gen Z. Unataka ukiingia mtaa, unaambia Njeri, Njeri, mambo, uko single? Ndio aka sasa kakutesa nako. Alright. Hadi akaishi. Tukiendelea tunapatana na hii NZE. Hii nilikuwa nimekuonyesha kweli? Ah, hii ni ingine. So hii ni Toyota NZE, 1500cc two wheel drive, new tires and rims. Oh, new tires, alafu rims all round, alafu iko na clean interior, unaipata na 580K, 580K. Hapa hivi kuna Mitsubishi Delica. Mitsubishi Delica ni ya 2015, petrol automatic, 7 seater, fabric seats, mileage yake ni 210,000 na unaipata na 1.8 million. 1.8 million. Hapa hivi kuna Fielder, kuna Harrier, sorry, hapa hivi kuna Toyota Harrier ya 2015, 2000cc automatic petrol, 2 million flat, 2 million flat unapata hiyo gari KDK. Hapa hivi kuna Volkswagen Passat. Hizi gari zilikuanga, kuna time hizi gari zilikuwa, hizi ndio walikuwa wanaambia wabunge waendeshe. There was a time hizi ndio zilikuwa gari wabunge wanaendesha, si hizi mafuel guzzler wako nazo sahi. So Volkswagen Passat TCI ni ya 2015, petrol, fabric seats, automatic, 1400cc, mileage yake ni 158,000, unaipata na 1.9 million, 1.9 million. Kuna hii Toyota Harrier 2015, 2000cc, unaipata na 2.25 million, iko CBD, CBD 2.25 million peke yake. Kuna Ford Ranger hapa, Wildtrak by Turbo ni ya 2018, 2000cc diesel manual, leather interior, mileage yake ni 39,000 na unaipata na 5.5 million. So hii ni Ranger bana, hii ndio inabishana na kina Toyota Hilux, zile ni Sanad body nini, but hii ni mambo mbaya hii, eh? Hiyo ni mnyama hiyo. Hapa hivi kuna ka Toyota Vitz 2015, petrol, fabric seats, automatic. Engine capacity yake ni 1000cc na iko na mileage ya 78,000. So hii unaipata na 820K peke yake na iko Lang'ata, Lang'ata. Tukiendelea, hapa hivi kuna Subaru Outback ya 2016, original paint, keyless entry, powered leather seats, memory seats, a multifunctional steering, automatic transmission, lane assist.
cruise control na sunroof. Na iko na road documents, 2500 cc engine capacity, na unaipata na 2.6 million peke yake. 2.6 million peke yake unapata hiyo gari. Tukiendelea, gari yenye na mimi hukuambia wachana nayo, hii si mchezo. Si ati wachane nayo ati ni mbaya, like hii ni Toyota Allion. Hii gari nakuambianga hapa, mimi kusifu na nakuambia hii si gari ya mchezo hii. So hii gari ni kuna Premio na kuna Allion, which is which? Ametuma picha ya Premio na Allion because this is a Premio and this is an Allion. Na unajua Allion na Premio ni same vehicle but different make. So but yenye ameandika hapa ni Allion. So hii gari Toyota Allion hii yenye ametuma specific ni ya 2018. Iko na ni 1500 cc VVTi engine, original paint, automatic gear, original paint, automatic gear, original paint, automatic gear. Just a minute guys. Na okay, there we go. So hii ni Toyota Allion 1500 cc VVTi engine, automatic gear, two wheel drive, iko na new tires, iko na alloy rims, iko na dark interior, iko na good suspension, iko na radio music system, push to start ignition, very neat buy and drive, na documents ziko ready, na mwenyewe anakuzia tu na 1.05 million. So nilikwambianga ukiona 1.05 hiyo ni milioni 1 na 50,000. 50,000 probably amekuwekea ubagain nayo. So ana expect utamwambia hapana, chukua tu hii gari na 1. Chukua tu hii gari na 1M flat, si ndio? Alright. Hii Premio sijui form yake juu sioni gari. Hii nayo na Allion ni same same vehicle, but sioni, I'm not seeing the, where is it? No, I'm not seeing it. Let me just skip and if I see it I will. Unajua siwezi sema price ya kitu sijajua. Si umeona nikianza nikikuexplainia mtu ananitumia price and then baadaye buyer akipatikana anasema aliconfuse, aliweka price hiyo. And then badala apologize anaanza za ovyo. Some people dealing with them ni, najua kunanga kitu mbaya. If you are wrong on something, just say, hey, I'm wrong on this one, let me rectify it. It costs you nothing bana, lakini kiburi na kukua entitled inakuanga kitu mbaya sana. Alright. Hapa kuna Nissan Note Nismo. Hii ni ya mbio. Ni ya 2014. Kama unapenda mbio sasa, kama we ni built for speed, ndio hii. Ni petrol engine, auto gear, new tires, alloy rims, cool music, fabric seats, fog lights, kila kitu. Ready documents. Inauzwa na 900K peke yake. 900K peke yake. Sasa haka ni Nissan Note, lakini haka kako built for speed. Ukionanga hii Nismo, hiyo ni built for speed. Haka kanasonga nani? Haka kanasonga sana. Unaweza enda paka ubishane na mtu wa Subi. Unaona hapo nyuma spoiler nini, look at that. Unaona hapo chini, you can just tell. Haka kanasonga. Haya, tukitoka hapo kuna hii Mercedes Benz zile za kitambo, zile old school original Mercedes Benz. Hii ni iko na M102 engine. Iko na hii ni Mercedes Benz W123. Okay. Manual, clean. Mwenyewe anakuuliza umpatie 480. Hii unaona ame maintain vizuri. This one ni manual. This one ame maintain vizuri. So kama uko na mzae pale, wazae wanapendanga hizi gari juu wanajua. Unajua time ya wazae wetu, Hizi ndo zilikuwa mambo mbaya. Unaona venye wewe unaangalia Unaangalia Mercedes Benz S-Class sahii unabaki wow, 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 Mungu kanipea kidoo hii sasa. Sasa hizi time yao hizi ndio zilikuwa hivyo sasa, unaona? Mambo bad. Alright. So umesikia ndo ngapi hiyo Mercedes Benz? 480 peke yake. Unaweza bargain. Hapa nakwambianga una bargain kidogo, unabaki na kakiru. Unabaki na kakiru. Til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 . Tililililil. Sitaki hii video ikuwe mrefu sana, so I'm skipping the vehicles that I think I had shown. Oh, kuna hii, sorry guys, I was forgetting. Kuna hii gari mjanunua kwa nini? Toyota 110 bana. Gari mzuri for a first car. Inatoka 210. Imagine guys, 210 bana, iko Kirinyaga. Kwani mnatakaje? God, ungenipea pesa nichukue hii gari saa hii bana. Hawa watu wako na jokes. Watu mnaniulizanga gari ya less than 250, ndio hii gari. Kwani mwatakaje bana? 210. 210K, pigia huyu jamaa bargain na yeye mwambie uko na 200 peke yake. Hiyo ni bei ya nduthi na uchukue hii gari. Uchukue hii gari, unaenda unaicustomize pole pole. Hizi gari nishakwambia ziko highly customizable. Una customize hii gari inakuwa iko fiti. Hii gari zinapendwa, nilikuexplainia. Unajua mnanipigianga mnaniambia Nelly, thank you so much, I've learned a lot from you, because mimi huambia, mi huwa teach pia. So hii gari ni so mbili. So mbili ni pesa ya nduthi, because nduthi siku hizi ziko expensive. Sijui kama mnajua hivyo. Nduthi zilikuanga like 80,000 kununua. And then Uhuru akaingia. Wakati Uhuru aliingia, for some reason nduthi zilianza kupanda kupanda kupanda. Alafu Kasongo ameingia sasa ndio zimeenda zimedouble. So siku hizi nduthi zinacheza like 180,000. I'm not kidding. Mimi nakwambia, si mimi napostingi hapa magari. Si nishapostia mpaka hapa video nilienda nikaonyesha maboxer zinatoka how much. Kuna ile ya 170K, kuna ile ya 180, kuna ya 190K, kuna mpaka nduthi ya 200 and something. Na hizo ni boxer kina TVS. Ukienda kwa hizi hata mahonda zinacheza huko ma 190K. So hii gari unauziwa 200K. Hebu piga hiyo hesabu. 200K. Haya, you may ask me, mbona Nelly ninunue hii gari? Hizi gari Toyota 110, Toyota Carina, Toyota ile ingine inakuanga aje? Hizo ma 90, Toyota 91 whatever, AE 91 hizo. Akina Toyota G Touring, akina Toyota L Touring. Hizo gari zinakuanga very cheap to maintain na ni gari zenye haziishangi, hazichokangi yani. Hii gari hata venye iko hivi bado utaenda nayo the next 10 years na inakuserve tu vizuri. Ni gari zinajulikana haziishangi, yani you will never find that Toyota 110 imeisha, ni mabati iko hapo, it's no longer in use unless kama mwenyewe ndiye alidecide. But hii ni gari as long as unaipeleka service utaiserve. As long as unaipeleka service utaiserve. For instance, kuna wase wako hapa YouTube, ni jamaa na mpenzi wake wanajitanga aje? Nimesahau, wanakuanga na gari kama hii wanaitanga Beast. Wanapostingi tu wakienda kujibamba nayo nini. Nimesahau hiyo jina yao wase. Ni jamaa mrasta hivi na manzi yake. Wanaitanga hiyo gari yao Beast. Ni ya kitambo lakini they love it cause hiyo ndio wako nayo na wanaipenda, ni gari yao, which is a good thing. So unaweza niuliza mbona ninunue hii gari? Ndio hizo reason nakupea. It's a vehicle that will serve you hata kama ni ya kitambo. Secondly, ni reliable vehicle by the way. That's why watu wanaipenda. And most importantly, kwa nini naambianga watu wanunue hizi gari? Toyota 110, Toyota Carib, Toyota hiyo ingine ni kuna kwanga Carib, kuna kwanga na G Touring, L Touring. Hiyo ingine ni gani hiyo gari ingine hiyo Carina. Hizi gari ziko na spare parts very cheap. That's why watu wanazipenda. Hii gari unaona kama unaendesha hii gari na ugonge hii side mirror, utaenda upate ni like 2500 roughly. Roughly kitu kama hiyo. Ukienda ugongane hapa mbele na hii nini, hii hiyo headlight utapata ni kitu like 2000 kureplace. So ni gari haya, ukienda kama kwa Kwa engine kuna kitu inafaa kitu inafaa uchange, unapata ni kitu ka thao moja ama thao mbili. So watu wanapenda hizi gari for a fast car because ni gari yenye in case hata ipate issue yenye unataka kusort ni cheap, very cheap, very very cheap. Unaona, hizi ni gari very cheap to maintain. So nunua hii gari bana, gari na bei ya nduthi. Na unaona huyu sasa ashakuwekea alloy rims nini, yani utakuwa uko sawa sana, utakuwa uko sawa hapa. So just a minute guys. Yeah, so guys, just a quick update, just a quick update. Unaona hiyo hii kamera nalipia, ndio hii nimeendelea kulipa. So far tuko hapa, tuko 13, nimelipa 13K and 18 bob. Kumbuka narushanga huku kila kitu, 20 bob, 30 bob, 100, nikipata kathao narusha hivyo hivyo. So ndio hii update, ndio hii update. Najua most of you are following up. So turushe kitu, turushe kitu. Si mshaona hiyo paybill. Turushe kitu hapa manze, manze hii kamera tuipate. So far balance tumebakisha only 42,482. So rusha kitu, ukiwa na hiyo 82 ya juu rusha, ukiwa na hiyo 400 ya juu rusha, ukiwa na hiyo 2000 ya juu rusha. Hadi manze tunataka by January tukue na hii kamera. So it is just an update kwa sababu hiyo video nilikuwa nimetengeneza before, lakini sahii tunasonga. So I just wanted to tell you that guys, thank you. Yeah, so guys, hapa kuna Mercedes Benz W203 C200, ni iko na 271 engine, automatic, extremely clean. Year of manufacture ni 2003 na unaipata na 750K. Ndio hiyo. Hii gari nilikuwa nimekushow on another video, but there is nothing to lose by showing you again. Okay, where are we? Dun, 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 dun. Guys, kwani kuna hii Just a minute guys, kwani hii sijui iko aje, kuna ka confusion kako mahali hapa. I can see there is some form of confusion somewhere here. Okay, so hii, am I going? So kuna hii KDQ Toyota Harrier Premium grade ni ya 2017, petrol 2000 cc, automatic transmission, iko na double sunroof, iko na dark leather interior, ndio hii bado. Iko na trim finish, iko na automatic front seats and heated seats, iko na automatic parking brakes, reverse camera, parking sensors, lane departure warning na anti-knock sensors, multifunctional steering wheel, fog lights, na iko very super neat. Mwenyewe anasema it's super neat and buy and drive. So hii unauziwa 3 million flat. Hii Harrier unauziwa 3 million flat. Unapata hiyo gari. Sasa hizi gari zinajimix because na kuna hii Toyota Passo iko Murang'a, mwenyewe anakuuzia na 480K. Hii gari unauziwa na 480K. Unaona amekuwekea mpaka rack hapo juu. Haya, tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa hii Mazda Demio ya 2016 two wheel drive, mileage yake ni 185,000 kilometers, ni iko na petrol engine, accident free, unaipata na 970K, 970K unapata hiyo gari. Yeah, 970 unapata hii Mazda Demio. Mazda Demio. Mazda Demio. Walisema dem akiwa anaendesha hii Mazda Demio. Ati dem akiwa anaendesha hii Mazda Demio alafu mpite mbele vibaya, Like upitishe gari yako mbaya. Anatoa hivi kakichwa anakuambia damn you. Ati that's why iliitwa Demio. Sijui kama ni uongo guys, mimi nilisikia hivyo ati iliitwa Demio juu dem anatoanga kichwa anakuambia damn you, yani damn you. So ikakuwa waite Demio. Hiyo naye sijui kadi, lakini ina sound jokes, sidhani ni serious. Ladies in the house, is that true? So by the way you guys, hapa hivi kuna Honda Fit Shuttle. So hii gari ilikuwa inaitwa Honda Fit Shuttle, lakini ilikuwa ina confuse watu because watu wamezoea the normal Honda Fit, na hii si kadudu, hii ni kubwa. Honda Fit Shuttle ni a little bit bigger, hii inaenda kutoshana karibu na Toyota Wish. So Honda wali change, siku hizi hawaiti Honda Fit Shuttle, wanaitanga Honda Shuttle. So hii ni Honda Fit Shuttle ya 2012, 1300 cc hybrid automatic transmission 5 seater. Iko spacious and large boot kama kawa. This is a very spacious vehicle, fuel efficient na ni hybrid. Imagine hii gari ni kubwa, ni as big as a Toyota Wish. Hata siwezi hesabu kama Wish juu hii sasa. Hey, this vehicle it's big, unaona? Alafu ni 1300 cc. So unaona iko na ka engine kale kadudu na ni hybrid. So hii ni gari kubwa na haikunywi mafuta. So hii mwenyewe anakuuzia na 780 peke yake, 780 only. Alafu kuna hii Toyota Raum, 1500 cc accident free, unaipata na 570K, 570K unapata hiyo Raum. Raum pia ni gari mzuri, hainanga story mingi. Na hizi viti za nyuma zinakuanga very very spacious. Unaona hizi viti na unaona ziko na ile thick cushion yenye unakaa una relax kabisa. So yaka ni kagari kazuri kama unataka tu gari mzuri tu, like haina story mingi, just unajua ndio hiyo. Sio gari uta stand out ama nini, but ni gari fiti, unaona. Hapa kuna Toyota Passo 1000 cc unaipata na 375K na iko Ruiru. Iko Ruiru. Iko Ruiru. Kuna kuanga na hii meme. Sijui mlisikia hii meme. Kuna hii meme ya sijui kama mnakumbuka hii meme. Kuna hii meme hata nilieka kwa ile video yangu ya birthday, ile siku ilikuwa yangu ya birthday last month. Niliweka pale TikTok hiyo ati umekaa tu hapo na stress zako kidogo, unasikia dema anasema, acha nikuwekea hapa, hata mimi mwenyewe nikisema itakuwa funny. Listen to this.
Umekaa tu kwa matatu na stress zako, umeboeka. Alafu unasikia huko nyuma msichana amesema, "Shukisha Luilu."
Umesikia hiyo? Umekaa tu unasikia tu dem. Nishukisha Loelo. You guy, my guy. So hii ni Toyota Passo 1000 cc iko Ruiru. Ama penye huyo demo amesema Luilu. So hii ni 375K. 375K unapata hiyo gari. Halafu kuna hii Toyota Succeed 1500 cc automatic, iko Thika Road, unaipata na 580K, 580K. I feel like pia hiyo nilikuwa nimekuonyesha. Kuna hii Toyota East ama Toyota IST. So hii Toyota East zilikuwa discontinued. Toyota haitengenezangi anymore. Ni accident free, gari safi, unaipata na 430K. 430K. Kuna kadudu hapa, eh? Kuna kadudu hapa. Gari mzuri sana. Kwanza among the kadudus zile tu 650 cc tu gari twenye nakwambianga hatukunywi mafuta. Among the kadudus mi napendanga hii kwa zote. I don't know why. I prefer Nissan Dayz kuliko Daihatsu Mira, kuliko Suzuki Alto, kuliko, yani napendanga tu hii, sijui kwa nini. So Nissan Dayz hii ni ya 2016, unaipata na 730K na iko Thika. Na Hey, but I think that is a bit on the higher side. That is, hey, why is that so expensive? Okay, anaiuza, mi nitakuwekea price amesema 730K, but I think that is a bit on the higher side. Kama ni gari ya 2016 na ni Nissan Dayz, Because Nissan Dayz hata latest import utaipata, unaweza ipata na 800K. So mbona ununue gari ya 2016 730 na unaweza pata ya 2019 na 800? Si unaona it makes sense? Heri basi uvumilie tu miezi zingine kadhaa ujaze hiyo 70K na ununue tu gari latest import. Like that is what I think. This is a bit on the higher side. Haifai akuwe this expensive. Akona Nissan Dayz ingine hapa. Hii ni Highway Star. So Nissan Dayz zinakuanga mara mbili. Kuna the normal Nissan Dayz. Ni ngumu kuzijua from the looks juu zinakaa tu nearly same. Lakini kuna hii Highway Star. So hii Highway Star ni the higher trim version ya Nissan Dayz. Yani hii unakutanga iko na more features. For instance, ukiangalia tu hata hapo utaona iko na reverse camera. Like iko na more features, unaona? So Nissan Dayz Highway Star inakuanga na more features. So hii anaiuza 830 na ni gari ya 2016. I don't know, it's the same same person. Huyu ni same same person, but he's a little bit on the higher side. A little bit on the higher side. That is a little bit on the higher side, if I'm being honest. Unajua sasa mi sifaidikangi anything, guys. I must always tell you the truth. For 830, 830 niko sure, I guarantee you naweza pata Nissan Dayz ya 2019 latest import. I am sure of that. So hii ni gari ya 2016, haifai ikuwe same na gari yenye imeimportiwa ya 2018 ama 2019. Haifai ikuwe same price. But hizi gari nakwambianga ni tududu, ni gari mzuri. Unanunua unaweka kwa Uber, utakuwa unapewa unanunua unaweka kwa Uber, unachukua dere unamweka hapo. Madere ni wengi sana wenye wanatafuta gari za Uber. Unapata dere mmoja mzuri mwenye hata kusumbua. I always recommend kama unaendea dere wa Uber, tafuta at least mzee mwenye ako na familia, mwenye atajituma, ndio msisumbuane. Ukichukua kaGen Z katataka kubeba madem, kakusumbue, kakuambie leo akajaingiza kitu, akataki kuamka kaende job. So I always recommend tafuta kamzee mzee kiasi, mtu kama wa between like 35 years to 50 years hapo, in between hapo, na if possible akuwe ako na familia. Huyo ni mzee atajituma, ataamka aende apark penye inafaa, ngoje client aitishe Uber, hivyo hivyo. Na then unahakikisha umefungua Uber. Uchukuangi tu ati kama ni Uber peke yake, unachukuanga uko na hizo nini zote, una register gari Uber, Bolt, Little Cab, unakuwa uko na several apps za online taxi. And then sasa huyo mzae akiwa hapo, dere wako atakuwa anakupea every day, atakuwa anakupea wewe mwenye gari 1500 ama every week anakupea 9000. So ni venye we mtaagree na yeye. Kuna dere anataka kulipange daily 1500 yako, kuna mwenye anakuambia ungoje wiki anakupea 9K. So ni venye tu mtaagree na yeye. So unaweza fanya hivyo. Hizi ni gari za kufanya hivyo. Hizi zote ni hizo tu 650 cc unaweka hapo, unapatanga hiyo 1500 per day. Alternatively, hizi gari pia mi hukuambia unaweza nunua as your personal car. Most people huwa waziconsider as personal cars hizi gari, most people huwa, lakini unaweza nunua hii gari as your personal car because hazikunywangi mafuta. You can go to the job, you can do, yani especially kama movement yako iko within Nairobi, this is the vehicle to get. Hautawahi teta mafuta. Watu wakicomplain mafuta, wewe uko well off. Watu wakipanga line wapande Supermetro, wewe uko well off. So this is a very good vehicle. You can buy it. Most people, they don't consider it, but you can buy it. But our easy price, no, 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 easy price I don't support. I think there are, hata sasa afadhali hii amesema, hii anasema 830 na ni gari ya 2016. No, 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 no. 830 hata yeye mwenyewe maybe ana assume utabargain, umwambie hapana, nifanyie na 600, alafu mbargain, cause ai, 800, 830 bana, I'm assuming hii haijaendeshwa Kenya, it's like probably ilikuwa kwa yard ijabaiwa ama ni aje, because kama especially kama ni used, that is very very high. Anyway, hivyo ndio amepost. You guys, kuna hii Mitsubishi, huh? Is this the one? Kuna hii Mitsubishi, hii ni Mitsubishi e pickup. Ni KCL, si ndio? Yep. KCL, yeah. So hii ni Mitsubishi L200, diesel engine 2.4 cc, 2.4 liter, yani 2400 cc. Ni gari ya 2016. Unaipata na 1.4 million, 1.4 million. Ndio hii bado hiyo pickup 1.4 million unapata hiyo gari. Alafu kuna hii Toyota Land Cruiser 100 series ni ya 2003, 4200 cc diesel automatic, iko na sunroof, leather interior, 7 seater, buy and drive, unaipata na 2.8 million. Mwenyewe anakuzia na 2.8 million hiyo gari. Hapa kuna Toyota Auris two wheel drive ni ya 2016, 1500 cc, unaipata na 1.35 million. Alafu kuna Toyota Auris, hii sasa ni new shape ya Toyota Auris, this blue one, and then this white one is the Toyota Auris previous shape. So hii ni ya 2010, 1500 cc alloy rims, unaipata na 980K. It's so funny cause between hii Toyota Auris ya saa hii na hii ya kitambo, mi napenda hii ya kitambo venye inakaa. I don't know why. I prefer hii ya kitambo. Alafu hapo ndani inakuanga na kikitu kina separate driver seat from the passenger seat. Huwa naonanga ni swag poa. So I prefer this one to the new version. Anyway, kila mtu na utamu wake. Kuna Toyota Voxy, hii ni brother ya Toyota Noah, Valvematic, ni ya 2013, unaipata na 1.25 million. 1.25 million. Halafu aka ni Kamini Cooper ama Kamini Cooper bana, R56 ni ya 2007, 1300 cc, unapata na 700K. 700K. Kani Kamini Cooper bana. Mini Cooper inakuanga kampuni gani? Ni Volkswagen ama ni Fiat? So aka ka Mini Cooper, sijui kama mnakakumbuka aka kagari. Ni venye aka ni ka new version. Mnajua mse anajiita Rowan Atkinson. You guys, nawapeanga ma knowledge hapa. Hebu rusheni kitu bana. Tumeni kitu kwa M-Pesa ni bana, mmekaa mtu mangi hata soda jo, hata lunch mmenitupa mbaya. Lakini jana siku post, lakini uzuri mnanikallingi kuniuliza ni nini, mbona sijapost bana, mnangoja. But amrushi kitu bana, rusha kitu, rusha kitu, support the channel. So I wanted to tell you, hii gari sijui kama unakumbuka. Aka ka Mini Cooper. Mnakumbuka Rowan Atkinson? Ama mkumbuki huyu jamaa? Wengi mnamjua kama Mr Bean, lakini jina yake kamili ni Rowan Atkinson. So kama unajua Mr Bean alikuanga na kagari kama haka ka yellow. Kama umeona Mr., kama umegrow ukionanga Mr Bean alikuanga na haka kagari ka yellow. Alikuwa anakafunganga huku, badala hii handle anakaweka kifuli, ameweka ile chapi ya mlango. Alafu kalikuwa kanapenda kubully kale kagari ka three wheeler kale. So aka ka Mini Cooper ni kagari kapoa sana. Kagari kapoa sana, lakini hii ni latest version, ika ile ya Mr Bean. Which one is this? Hii anasema Mercedes Benz A160. Hii unanunua kama scrap juu hii unaona vitu zimetoka toka. This one is hii inauzwa kama salvage I think. Yaani unatumia hii sasa inakuanga ya mechanics, wananunua hii gari, hii inauzwa 165,000. Wananunua hii gari, wanachukua parts wanatumia kwa gari ingine. Hivyo ndio kunaenda, because hata ameandika it needs gearbox repair. Okay. Hapa hivi kuna Isuzu FRR, chassis and engine intact, inauzwa 3.4 million. Acha niende haraka haraka guys. Alafu kuna locally assembled Isuzu FRR ingine hii, Inauzwa 4.85 million, iko na 45,000 kilometers genuine mileage. Hii ni gari ya biashara nani? Lori ni gari ya biashara. The good thing with a lorry, guys, you will always find work. Hii ukishanunua lazima utapata vitu za kubeba, huwezi kosa, huwezi kuwa na lori na ukose kazi. That's one thing for sure. Hey, I think guys, honestly sitaki hii video iende ikue excess cause you guys mlisema video mrefu jo inalemea some of you. Kuna hata mwenye aliniandikia, "Kineli, napenda hii content yako lakini siwezi watch hadi mwisho juu ni mrefu sana." So I think let me stop there. Let me stop there. Wacha tusikie outro tukionana na video ingine. Remember, hizi gari zote nakuanga najuana na seller. Na I mean najua namba ya seller. Si ati najuana na seller, najua namba ya seller. So you reach out, you call, you text or you WhatsApp me anytime gari unataka. Na kama kuna gari unataka na sijapost hapa, pia unaniambia tu WhatsApp, we maybe nataka Toyota Noah, uko na gani nizione? Ama unakuja WhatsApp unaniambia, "Neil, ni aje, nataka Toyota Fielder, uko na gani? Nitumie zenye uko nazo." Nitakutumia at least 5 to 10. Kama ni gari zenye hizi zenye ziko market sana, nitakurushia hata kama ni 20 and then uchague yenye unataka, alafu mi nitakwambia ni kuconnect na seller. And then in return, kindly, especially watu mnanunua magari, in return please unarusha kakitu kusupport channel. Usiniulize tu magari uniambie nikupatie namba ya seller and then uniambie nikwambia manze support channel, unanyamaza. Ama unaenda unapatana na seller, unanunua gari and then mimi hata unisort kitu yoyote tu, hata kusupport channel, guys. Na mnaona kaa sahii tunajaribu kununua kamera. So guys, please jaribu tu nini manze tupate hiyo kamera. Meanwhile, support the channel, like, subscribe, share. Ebu check hii outro, tuonane on the next video. Yo guys, I hope umeenjoy hiyo list. I hope you've enjoyed that list. Kindly, nimekwambia kama unataka any of the vehicles there, just reach out on 0729532980. Call me, text me or WhatsApp me on 0729532980. Ukireach out mimi nitakuconnect na seller uchukue hizo gari. That being said, remember to support the channel, guys. As I've told you, nataka kamera pia, tuma kakitu pale 10 bob, 20 bob, 30 bob, 1000, 10,000. Hata ukiamua ulipe yote once, unajua, just support the channel na appreciate sana. Send there anything. Naonanga mnatuma kambao ka 10, kuna mwenye anatuma kaso, kuna mwenye alituma, I think mwenye ametuma mingi ni 150. But I appreciate so much, I appreciate so much. So mtume kitu hapo bana, tuchukue hiyo kamera. My plan is nipate hiyo kamera, hiyo kamera inaitwa Insta360 S Pro 2. Nipate hiyo kamera by January. That is my plan. Sasa tuko November. So tumebakisha mwezi mmoja kama na nusu. Nikipata by January itakuwa poa sana. Hiyo kamera haina kuoverheat, haina nini. So itakuwa much better nikienda kwa yard ku record video, it will be much much better option than the phones and the whatever I'm using right now. So that being said, guys, also remember nawaambianga buy me coffee kama kawa, yani kusupport tu channel na kuniprovidea pia fare za kwenda kwa hizo yard, si ndio? So I hope you enjoyed this video. Wacha nikutengeneze pia video ingine. Hizi gari ni mingi, nimetumiwa gari mingi, sometimes hadi zinanichanganya. It's a tiring job but lazima kujituma, ama aje? Big up yourselves, mbarikiwe hadi mshangae.